Pijiro mpunga ni samaki kuntisha jwani ni baga sia masaki ndira masembe mbaraga pitasi yo gwe marume what's popping? Mini Mbeya boy, nothing can stop me. Give me more money, nigga, don't me. Huku ni bajaji, huku hakuna taxi, kepe kwenye kaki, Mbeya yangu safi imikina mukukina saa ngapi kungeta fiku maso rindosi. Vangongire kuno vangongire vanyagire kukaja vanyagire vamo.
Hodi humu ndani, nasema hodi leo.
Jamani, nani huyu?
Hodi
Karibu.
ndani, mbona hamuitiki bwana?
Jamani, karibu, mbona hivyo?
Sitaki masiara mimi mbele ya familia yangu.
Nini naye? Mbona asubuhi asubuhi?
Enoch njoo, njoo. Wewe mama, hebu njoo kwanza.
Kuna nini na mtoto mimi nimesahau maeba nini?
Mimi mwanao mimi nilimkanya, nilikukanya tena nilikuja kukuambia.
Kuna nini? Mwenye nyumba ya jirani, kuna nini jamani tena asubuhi asubuhi?
Hata tu mimi nilikataza, yani mimi nilikwambia huyu mtoto wako ni kibaka. Katemu anaitwa.
Ha! Au naota?
Yaani mimi nilisema usitaki utani ndani ya familia yangu.
Wewe baba mwenye nyumba wa jirani, yani mwanangu mie kaanza kuwa yani kibaka hapo nje jamani.
Cheki. Cheki, yani mama na mitoto yote mibwabwa, yani cheki na unavyoniletea utani.
Ah, hapana hapana. Labda ongea, yani sikiliza, ongea ukweli we baba. Mimi mwanangu mie.
Hata hii kuniamini jawoyo.
Mwanangu mie wa kumzaa hapa tumboni? Ah, hapana hapa.
Kibaka kweli huyo.
We baba wewe, hata Mungu anakuona.
Yaani kakaba mdogo wangu mimi, mdogo wangu mimi.
We baba niko chini ya mguu yao. Yaani mwanangu hajaifanya huo ushenzi.
Alafu mimi nilisema mimi nitakuja kuua watu kisa familia yangu.
We baba nisikilize, mimi mwanangu hajaifanya. Yaani nimetoka ndani nikajua kuna kitu unaniitia.
Cheki anataka kunielewa.
Nimeacha na hapo mlangoni. We baba wewe.
Sasa unadhania nimeleta nini mimi hapa?
Hapana hapana hapana.
Mimi nilikwambia huyu mtoto wako sitaki utani, nitakuja kuua mtu mimi kisa familia yangu. Mdogo wangu ametoka mjini, mimi nadhania anakuja kuniletea vitu vizuri. Sasa tutakuwa tunakula vitu vizuri vizuri kwa sababu yupo anapika, anatupikia vya mjini. Katoka mjini ana furaha, anakabwa mkoba, anakabwa na simu, macho masaba, macho manne inaitwa. Inaitwa phone fox. Yaani mimi sitaki utani mbele ya familia yangu. Nataka huyo mtoto wako aniambie vitu vya mdogo wangu viko wapi. La sivyo mimi nakukatakata wewe na mdogo wako napikia nguruwe. Niambie mtoto wako yuko wapi? Sitaki utani. Cheki huyu mama asemi jambo.
We mimi mwanangu, yaani huyo mwanangu hapa hayupo baba.
Hayupo eh?
Hayupo na hicho kitu unachokisema mimi kwanza si naota au
Cheki huyu mama jamani. Hayupo mwanao.
hayupo mwanangu, na hicho kitu unachokisema kwanza yaani nakuona wewe hivyo.
Katemu hayupo hapa.
Hayupo katani, yani we hivi unaota we baba wewe.
Sasa wewe mama sikia nikwambie mimi mama. Mimi nilitoroka Mirembe ujue. Mimi nimetoroka huko, nilipiga vichaa wote. Walikuwa wananiogopa wakasema hili ni kichali kubwa liondoke. Nikaondoka kule. Sasa nikimkuta Katemwi mimi, nikimkuta Katemwi naua. Mama mimi sitaki utani. Nikimkuta Katemwi naua, sawa? Naondoka. Lakini mwambie nikimkuta nakatakata.
Wewe baba mwenye nyumba jirani, nahisi unaota. Yaani mwanangu anaga hicho kitendo kibaya unachokielekeza.
Cheki huyu mama anamkatalia mtoto wake.
Yaani mimi nikajua naacha kazi zangu na kuja kukusikiliza wewe.
I say mimi nitaua, ngoja naenda sasa. Nikirudi huku anarudi hana mguu wala mikono.
Poa, sawa sawa.
Mbwa wewe na mtoto wako.
Mimi wewe mwenye nyumba, wewe baba mwenye nyumba wa jirani wewe unanitania eti.
Utaone ng'ombe mabwabwa tu.
Ngoja uje makalio wewe.
Unasemaje? Unasemaje
Wewe unaota wewe wewe.
wewe? Wewe. Utakuja kuua mimi tena kwa watu, mbwa wewe na mtoto wako.
Poa, lakini mwanangu sio mwizi.
Nguruwe wewe toka hapa.
Wewe niambiaga mengine sio mwanangu.
Utaua huyo Katemwi. Muone kwanza.
Mwanangu akumzaa mimi tumboni. Wewe.
Tamuua.
Hey, kumbe uko wewe njoo njoo njoo.
Kuna nini tena mama? Mama tulia sasa.
Aniambie kama umeiba.
Sikiliza, sikiliza sasa.
Ah, sikiliza. Wewe mimi mama yako kutulia. Wewe, naomba uniambie ukweli. Piga kwanza magoti hapo. Mimi mama yako. Naomba uniambie ukweli mwanangu. Yaani sikufanya kitu chochote. Wewe asione harakati ya kunyosha kidole kama mjinga.
Mimi
Jibu, umeiba hujaiba?
mtu nimechukua mama.
Ulikuwa unachukua aje? Mwanangu, umepungukiwa nini hata kama maisha na maisha madogo, madhaifu mwanangu. Naomba ni mbona kila kitu nakupa mwanangu, nataka nini?
Sasa mdada alikuwa ananijibu vibaya, mimi nikakasirika. Mimi yule mdada nakuonyesha.
Ah, nionyeshe hivyo vitu. Nionyeshe. Haraka, twende. Nionyeshe ni huku. Huku. Na twende. Ha?
Hivi hapa.
Wewe mtoto, umekosa nini kwangu wewe? Ah, sasa hivyo vitu naomba urejeshe huku ulikoiba. Umesikia nimesema?
Nataka kurudisha mama, sasa niachie mama, unaharibu suruali ile t-shirt brand.
Umesikia nimesemaje? Wewe hiyo ishati nimenunua mimi au nimenunua baba yako ishati?
Brand hii sasa mama.
Umesikia?
Sasa hii brand hii.
Unaenda kupeleka wapi? Kurudisha wapi hiyo?
Endelea kurudisha kwa muuzaji.
Kurudisha kwa nani?
Kwa yule mbaba yule.
Naomba uende.
Niachie sasa mama, rudishia brand hii mama na
Nenda. Yaani wewe mtoto wewe, hapo nipate malalamiko ya ovyo ovyo. Umesikia wewe?
Kama mimi sitaki nikuje kuchukua mimi brand hizi unaharibu mama, hata kama ni hela zako mama wewe.
Naomba wewe nenda, haijalishi nimekukunja mara ngapi, umetoka tumboni kwangu miezi 9 wewe ng'ombe wewe.
Mama, mimi ng'ombe mimi, wewe basi mama ng'ombe basi mama.
Rejesha na urudi hapa. Nije nikupate.
Uje basi.
Aya, nenda uje mara moja hapa na shida na wewe. Jamani watoto si wapoje?
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani. Whiskers. Siku itafika nami nitapata.
Mwanangu Kush. Kuna kademu fulani hivi nakafuatilia, yani mimi sikaelewi kale kademu. Kapo kapo tu yani kademu kenyewe yani kademu jau yani kademu yani kapo mtaani mtaani tu hapa yani kapo hapa kademu fulani hivi kademu jau na
Sehemu gani? Mtaa huu. Mbona sikapati?
kapo na vipi?
Oya
Oya sana nyewe wanangu, oya.
Oya mwanangu, acha kuchoka.
Bila kuchoka wanangu. Afu mmepoa yani wanangu, afu grupu alina anavaa.
Ndio mwanangu. Sema kaweka hilo pipa dogo.
Ah.
Kwenye harusi fulani tulikuwa kule. Dogo. Oh, nakumbuka.
Mbona achumba, mnajua achumba nyie.
Tuone mwanangu.
Oya, oya, umeona udemu. Udemu katoka da.
Kwa
Mnaelewa mazingira. Afu nimekutana naye pale wanangu. Akanizima wanangu nikasema si unajua ile boni ya hii ya mwanetu. Wa mimi nimefika pale kwanza. Sikiliza sasa nikupangilie bwana unazira mwanangu. Mimi sikupigi sound live reality hapa mwanangu. Hauoni?
itakuwa yule demu nayemwambia ndio utakuta ndio huyo. Unasemaje ndio utakuwa mwanangu.
Wa sikiliza. Afu mwanangu wewe pombe mimi nakukataza namwambia nakukatazaga mwanangu. Nakwambia vipi nini? Kula kitu mwanangu. Sawa, kitu kinakukumbusha enzi za kale za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Endelea sasa kutuambia, sasa tuambie.
Sikia sasa nikupangilie sasa mwanangu.
Kwanza mwanangu mimi najichitua tu hata yani nilikuwa sijalewa, yani time tu nakupa tu mwanangu, au unasemaje?
Au sio mwanangu hapo
Mwanangu sawa tu. Mwanangu hivyo vitu umevitoa wapi mwanangu? Mbona kama vya haraki hivi?
sina mbona nimewapangilia kuna mtu katoka toka zake da huko mwanetu. Afu dakika za mwisho oh tulia sasa.
Wow mwanangu, cheki mwanangu.
Hizo shobo hiyo mikausho hiyo ndo sitaki mwanangu. Sijakuletea wewe huu mzigo kwa baba.
Sawa mwanangu.
Afu hapo utatimka umesikia?
Sawa mwanangu, yaishi.
Sawa, hichi kijio cha kwangu sawa.
Yaishi. Yaishi.
Sawa.
Yaishi.
Wa mwanangu, usirudie tena mwanangu, simeelewa mikazo sawa.
Yes. Mwanangu sirudii tena mwanangu.
Oa mwanetu.
Sawa.
Oa mwanangu pusha. Oa mwana kama mwana. Oa mwanangu hivi vitu tukavipusha.
Sawa.
Oa unanipa bei gani sasa?
Hichi tutafanya kama 50.
Oa mwanangu 50 acha usenge mwanangu.
Sasa shingapi sasa? Mbona unaanza kuzingua tena?
Oa mwanangu kitu kimetoka town hicho mwanangu.
Umeona sasa huyu mwanangu ameanza tena kuzingua tena.
Unajua? Oa sikia sasa nikupangilie mwanangu. Sikia nikupangilie. Oa mwanangu mimi nimetoka zangu nani huko. Nimetoka zangu home hapo. Yule mzee amekuja na upanga, kumbe yule mzee baba mwenye nyumba hapo kati hapo.
Yule mzee nikwambia msnichi yule. Sikukwambia mimi wewe.
Oa sikia amekuja na panga mwanangu anataka mcheche bi mkubwa, bibi mkubwa kani anashindwa kuongea mwanangu.
Haya. Sasa unataka tufanye shingapi? 50 hichi kitu ndugu yetu tunakipushi tu.
Oa hizo habari sizitaki wanangu.
Acha kuzingua na unataka tufanye shingapi?
Oa hapo mnipake 60, 70.
Acha utani na 60 ya nani sasa hii?
Acha naye.
60 imepasuka pasuka hivi unatuambia 60.
Oa mwanangu kitu. Oa mwanangu hiyo ni simu mwanangu.
Ni simu nini?
50 hichi naye mwanangu vipi?
Kwani nani amesema makalio? Acha kuzingua naye.
Oa basi haya hichi kipochi bei gani?
Aiche 5,000 kama sister du.
Oa si baba 5,000 mimi naenda kumpa bi mkubwa kule.
Basi tunapusha hata 15 basi.
Mdogo anazingua.
Hapo ndo naongea mwanetu.
Tunaongea basi hapo.
Oa umeona?
Hapo nyama unasema. Kumbe na wewe ndo wale wale mimi.
Huyu mwanetu anaelewa. Huyu mwanetu anaelewa. Ila ngoja nitoe mapesa.
Unaona mwanangu.
Kwanza nitoe mapesa.
Tamba sana. Mimi nakwambia hapa tunampiga cha juu au unasemaje?
Oa hivi hapa. Oa sana mwanangu pusha. Mimi mwanangu pusha nakuamini ila sio udogo wa juzi sasa. Udogo wa juu wa juzi. Oa usiniyeyushe, si unajua nina mazingira ya kumrudishia bi mkubwa hela zake kule.
Shega.
Oa sitaki 140 nataka.
Sasa mbona unajivuta vuta kitu chenye kidogo hichi.
Oa mwanangu 15 hapo mnanipa 75 hapo. Vyote viwili. Oa mimi dakika za mwisho ngoja nipite mwanangu, si unaona? Alafu mimi unaona mimi nina kazi ya swadu mwanangu.
Poa.
Ila mimi ngoja nipite. Hebu ngoja kwanza mwanangu niwapangilie. Oa yule bosi Alamu si mnampata? Oa vijana wake wamemkimbia, wamemtoroka dakika ngapi?
Nimepata.
Unaelewa? Ye kazi kanigia mimi tutafuta hata paketi tatu tu mwanangu. Alafu hizo paketi tatu moja na moja tunamuuzia yeye kama kumuuzia, ila zile mbili tunam.
Poa.
Umesikia? Alafu paketi ile moja mwanangu.
Hayo ndo madili uongeake mdogo wangu.
Oh sana.
Sio unakuja kuja tu hapo unaanza kuongea.
Alafu ngoja nawapeleka. Tulie simere.
Si kama amerusha mwanangu. Mdogo anazingua naye.
Amna sio miusho wanangu. Wasikia sasa niwapeleke sasa. Ngoja niwapeleke.
Poa.
Kwa kama tunaweza tupite sasa. Sasa hizi bado mzao.
Sasa hivi.
Tunakiamsha twenzao.
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani.
Whiskers.
Siku itafika nami nitapata maisha ya thamani.
Oh na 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 na.
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani. Siku itafika nami nitapata.
Dada, samahani mara moja. Nakuomba mara moja. Mambo, unatokea wapi?
Poa. Nasikia hapo chini.
Sasa wewe ni mzuri kweli.
Asante.
Mimi natokea kukupenda sana.
Unanipenda?
Ndio.
Eh, kwa kaka vipi?
Kwani kuna shida mimi kukupenda?
Ah, hamna haja ya kuwa na mimi wewe. Kwanza jiangalie, hatuendani hata kidogo.
Kwa nini?
Si ndo kama hivi unaniona mimi na wewe ndo hivi.
Mimi hapa kijijini ni mblani kweli, kwa tutaishi fresh tu, hata usijali. Ukinikataa mimi ni sawa sawa unapiga fuko teke fuko la hela.
Mimi mtoto wa mjini bwana, siwezi kuwa na wewe.
Kwa nini sasa uweze kuwa na mimi?
Hatuendani.
Why?
Hata kimaisha ndio hivyo nimekuacha mbali.
Da, basi sawa.
Katafute shamba nzio wa kijijini. Achana na mimi.
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani, siku itafika nami nitapata maisha ya thamani.
Whiskers. Oh na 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 na.
Hakuna anayejua kesho yangu hapa duniani, siku itafika nami nitapata maisha ya thamani.
Kila siku nina aso tena nina kaza, mawazo mengi magumu kichwani ninawaza, shida za dunia zinanichakaza, nuru imekimbia nimebaki kwenye giza, najituma sana usiku misilali tena napambana ila bado ngumu hali, nilikotoka mbali ninakokwenda mbali, njiani na
Yaani mtoto sio ameenda wapi? Yaani huyu mtoto mtoto sasa kwa anachapa. Sasa simchapi ndani pande kichwani, si ndio? Sasa ataniambia vizuri leo yuko wapi?